Damu ya Yesu itakuwa kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu, itakuwa kwenye familia yako kwa jina la Yesu, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Yes. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Watakapokuja wale waharibu, watakapoiona damu watakimbia kwa jina la Yesu, maana damu ya Yesu imelipa gharama.
Ndio. Ndio. Amina kubwa.
Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu nisomee tena, nasemaje? Soma tena. Ehe.
Na siku hizi na ile damu itakuwa ishara kwenu.
Na hiyo damu, sikiliza, maandiko nasema wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, nchi yao ya ahadi, kulikuwa na vizuizi vingi, kulikuwa na vita nyingi sana ikainuka, lakini Biblia inasema sasa hili ndio pigo la mwisho.
Ndio. Ndio.
Sema pigo la mwisho.
Pigo la mwisho.
Hilo lilikuwa ni pigo la mwisho. Akawaambia wana wa Israeli, kila mmoja ataingia ndani ya nyumba yake na watoto wake na familia yake, halafu mtachinja mwana-kondoo, na huyo mwana-kondoo alikuwa ni Yesu mwenyewe. Sema amina. Na maandiko anasema mtapaka kwenye miimo ya milango yenu, na yule mharibu atakapopita kwenye nyumba zenu, hata haribu mzaliwa wa kwanza, atakapoiona damu atapita.
Amina. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini kumbuka hapo nyuma yamepita mapigo mengi sana. Ndio maana kuna mtu mwingine yuko hapa, wakati mwingine umeteswa sana, umeonewa sana, umeyumbishwa sana, lakini sikiliza nikwambie, usiogope, liko pigo la mwisho.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Nasema liko pigo la mwisho.
Amina.
Nasema liko pigo la mwisho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza, mtu mmoja akanipigia simu kutoka Morogoro, akaniambia, mchungaji, mimi nimechoka. Umechoka na nini? Kuna mtu mmoja ananitesa sana sana mpaka imeshajulikana kwamba ni yeye. Huyu mtu hawezi kufa, kwa nini tusimuue? Hebu angalia, mpaka mtu unafikia hali hiyo, ananitesa mno mchungaji, akanipigia amekasirika sana, niambie mimi nifanyeje tumuue? Ameokoka na mpenda nani? Nikamjibu hivi, nikamwambia sikiliza, kuna mambo haya mangapi? Mawili. Kuna wakati mtu anatakiwa aondoke. Maandiko anasema Herode alipokufa Isaya alimwona Mungu. Uzia alipokufa Isaya alimwona nani? Alimwona Mungu. Kuna mtu mwingine akiwa hai hautakaa ufanikiwe.
Ndio.
Sema tena amen.
Amina.
Akiwa kwenye ile nafasi hutakaa ufanikiwe, yuko kama ukuta. Na kuna mtu mwingine sawa, yupo ili Mungu akutendee aone vile Mungu ni mkuu, halafu amgeukie Mungu wako.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema Mungu anaandaa meza machoni pa nini?
Watesi wako, kwa watesi wako.
Machoni pa nini? Mungu anaandaa meza machoni pa watesi
Wako.
Sasa huyu mtu nayekwambia baba yake ni mchawi. Mchawi. Sasa ile ni roho inasababisha watoto wasifanikiwe. Sasa ananiambia hayo, nikamwambia sasa sikiliza mwanangu, baba yako kama ni wa kukuua angekuwa ukiwa mdogo, amekuacha umekua, huyo bado ni mzazi. Sema amen.
Amen.
Huyo bado ni baba. Ndio maana yeye mwenyewe anakushughulikia katika ulimwengu wa roho. Ushakuwa mchana anakuambia wewe utaona. Mwingine anaweza kukwambia, lakini mwingine anajishikia tu somewhere, anafanya mambo yanakupata. Kweli sio kweli? Na nikamwambia kuna wengine, ndio maana sikia maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Mungu anaweza kaamua huyo mtu afe, au Mungu akaamua akasema, hicho ni chombo changu baadaye. Ndio maana ninaamini kuna watumishi kwenye Agano Jipya waliomba Paulo ambaye ndiyo Sauli afe.
Amen. Ndio.
Kweli sio kweli?
Yes. Kweli.
Kwa sababu Sauli ambaye ndiye Paulo alikuwa anawaua watumishi wa Mungu.
Ndio.
Ninaamini kuna watumishi waliomba kifo kwa Sauli, lakini Mungu anasema hapana, huyu hatakufa, hiki ni chombo changu. Ndio maana maandiko anasema Mungu anaandaa meza machoni pa watesi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Wakati mwingine Mungu anatengeneza mazingira ili wamuone Mungu wako.
Ndio.
Sema amen.
Yes. Amina.
Amen.
Mfano mzuri, angalia maandiko yanasema Mungu anamwambia Musa, Musa sikiliza, nenda kaokoe watu wangu. Halafu ukienda nenda kafanye muujiza, na huo muujiza utatengeneza vyura. Sema vyura.
Vyura.
Halafu atawapa ruhusa watu wangu. Mungu anasema. Halafu Mungu huyo huyo anamwambia Musa, lakini Musa, nitaufanya moyo wa Farao kwa nini?
Ngumu.
Kwa ngumu. Angalia, Musa anaenda anamwambia, niko ambaye niko amenituma kwako mfalme, uachie watu wakamtolee Bwana dhabihu. Farao anakuwa mgumu, Musa anafanya muujiza, vyura pa inatokea, vyura vinakuwa vingi kila mahali. Farao naye anaita waganga wake, jamani, njoo hapa, mnamwona huyu? Vyura na nyie tengenezeni. Na wao wakatengeneza vyura. Waganga hao, ndio maana na waganga nao wana maajabu, ila maajabu yao hayadumu. Sema amina.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana walipotengeneza vyura, waliotengeneza walishindwa kuviondoa vile vyura. Mpaka Farao akamwomba Musa, basi ondoa vyura ni waruhusu waondoke. Sema amina.
Yes, amina.
Walitengeneza wenyewe vyura, lakini walishindwa kuondoa vyura. Ndio maana unaweza ukafungwa na mchawi, lakini hawezi kukufungua. Hata ukisema nisamehe nifungue, hawezi kufungua. Ni damu ya Yesu peke yake. Sema amina.